Baada ya video ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu Mtasubiri kutoka siku ya jana, mtangazaji Soudy Brown aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram maoni yake kuhusiana na video hiyo, ambapo aliandika kwamba da, nimetoka kuangalia video ya Diamond na Zuchu, nimeogopa sana, machozi yamenidondoka hapa ninavyoandika mpaka natetemeka. Najiuliza kwa nini Diamond ameamua kumrubuni mwanakwaya, yaani ameacha kuzichezea karakta zote na kuamua kudeal na mwanakwaya. Anataka kuprove nini? Kwa mfano, yaani katika music video ya Mtasubiri Zuchu ameigiza kuwa ni mwanakwaya. Thini ya kwanza yupo na wanakwaya wenzake kanisani wanamsifu Mungu. Sasa Dai anampigia simu Zuchu akiwa katikati ya kusifu tenzi za rohoni, na Zuchu eti anatoka kanisani kumfuata Diamond. Kweli hata kama director Ivan ndiye aliyetoa idea hii, kwa nini Dai asikatae? Angetoa ushauri Zuchu aigize hata anafanya kazi petrol station, mgahawani, au labda ni mfagia barabara, alafu Dai ampigie simu apokee, kisha awatoroke wenzake na kwenda huko. Lakini hii sini waliofanya kwa mimi naona kama inawafedhehesha wanakwaya. Dai aombe msamaha wanakwaya wote wa Tanzania duniani na afute hiko kipande cha mambo ya kanisa, video ianzie mbele. Inawashauri WCB warekebishe faster kabla kanisa halijatoa tamko. Wimbo mzuri, audio na video. Nimependa thini za nje, maeneo yaliyoshitiwa yapo fresh na halisi. By Mrema wa Umbea Soudy Brown aliandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kutokana na Soudy Brown kuiandama kazi hii ya Diamond pamoja na Zuchu, Zuchu akaona siwezi nikalifumbia macho hili, wacha nimshushie vipande vyake huyo anayejitambea Soudy Brown. Zuchu akaamua kufunguka, akamwambia naelewa mwaya, unatafuta zako riziki, hali ni ngumu upande wenu, walau vitu kama hivi vinakupakupa vijikes na comments. Hey, mambo mazito kweli kweli. Sasa Soudy Brown akarudi tena kwa Zuchu akamwambia, mtoto wa Kopa aka mwanakwaya, umetisha sana, chupa hilo ndo nini jamani, kutoroka chachi na kukimbilia huko. Hehe, ameandika neno hapa sitalitamka. Una mabalaa wewe, nikwambie ukweli, anayekupenda hawezi kuruhusu uwe kwenye riski kubwa namna ile. Bigi angekukumbusha uvae helmet au angeweka Santa afanye shughuli hiyo ili peace kali usipate madhara ya aina yoyote. Ajali za bodaboda ni nyingi mno dada yangu, shtuka next time usirudie akupandishe Rolls Royce. Hey, haya bwana. Hajaishia hapo, akasema jamani, Zuchu ananichamba huku video ya Mtasubiri sawa imetoka na sisi wa Mbeya tukaenda kuichungulia, nikaweka maoni yangu kiroho safi, basi ndio nimekutana na kichambo cha Zuchu na chambwa, kisa nimesema mtu amekwea bodaboda bila helmet. Jamani, helmet inapunguza madhara kwenye ajali za bodaboda au uongo? Au mimi kukosoa kuwa mwanakwaya hapaswi kutoroka kanisani ili kuwahi huko kwa danga lake mtaani, nimekosea wapi? Ya nini ya nini mie? Kwa sauti ya tivo wake Soudy Brown huyo. Kwa hiyo Soudy Brown ni kama aliweka maoni yake akikosoa baadhi ya vipande. Tunafahamu ndani ya video inaonekana Zuchu kama ni mwanakwaya hivi, anapigiwa simu na Diamond, anatoka kwenye kwaya, anafuata Diamond, anaingia kwenye starehe zao na nini. Lakini pia kuna scene wanaonyesha wako kwenye pikipiki ama wengi wanaita bodaboda, ambapo sasa katika bodaboda hiyo wameonekana kama hawajavaa helmet. Kwa hiyo akawa amekosoa pia hivyo, kwa nini wasivae helmet, na tunajua umuhimu wa kuvaa helmet ama tunasema zile kofia. Sasa hicho ndicho ambacho kimekuwepo ndani ya hiyo kazi mpya ya kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambaye mmiliki wa kazi hiyo ni Diamond Platnumz. Kazi hiyo inatoka kwenye EP yake ya 4. Soudy Brown bwana akatoa maoni yake, Zuchu kaamua kumjibu hivyo, kamtolea upepo, anasema wazee wa mjini. Haya bwana, mimi sina case na wewe, nimekusogezea hizo story kama ambavyo umeipata hapo. Tafadhali subscribe ili usipitwe na story zetu ambazo tunakuwekea saa 24. Tuambie umeonaje, weka maoni yako hapo chini. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukipita huko kote tunakuwekea taarifa saa 24. Sisi huwa tunasema tu hakikisha umetufollow ili basi tusikuache, kwa sababu usipofanya hivyo nasi tutakuacha. Asante sana kwa kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.